Naam, na kwenye Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, ikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi katika maeneo hayo kwa kiduchu tu. Nikafika katika eneo la kule Kitengela mjini, kafika kule Kitengela mjini ambapo mwanaume mmoja aliaibika baada ya mama mkwe kuitisha mzinga wa pombe badala ya soda mkahawani mjini hapa Kitengela. Yaani unaenda mama mkwe, mnaitisha chakula alafu anasema kinywaji utatumia nini? Mama anaitisha mzinga wa pombe. Hey, baba ukiangalia unashindwa, mama, shwari hapa ni kwa hoteli. Ah, mama mkwe. Haya, mzinga semi kitu. Angalikuwa huko kafanya, acha niache pale. Nikafika eneo la Ngani kule Mbooni ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa aliwashangaza watu alipotishia kumtaliki mke wake kwa kufanya vibarua mjini. Duru zinasema kwamba jamaa huyo ni mhudumu wa hoteli na huaminika kila asubuhi, huamka kila asubuhi kwenda kazini. Kwa hivyo akienda kazini mke wake anatafuta tafuta vibarua za hapa na pale. Sasa si watu ni kusaidiana, kwani kuna makosa? Mke wake akifanya kazi ama anahofia kwamba anakosa uaminifu akienda job, sijui. Haya, kwa hivyo anasema kwamba tamtaliki mke wake, semi kitu. Ukiona mtu anakusaidia kwani? Anyway, uaminifu muhimu. Vile vile nikatoka kule nikaenda kule eneo la Chogoria Meru ambapo kuna jamaa mlofa mmoja hapa aligombezwa na mkewe kwa kutafuna chakula cha mtoto. Yaani mwanaume mzima tu. Habari inasema kwamba jamaa huyo alidai alizidiwa na njaa baada ya mkewe kuchelewa kupika. Kwa hivyo kwa sababu mke amechelewa kupika, sio ende jikoni upike. Ah! Wanaume wa sasa. Yaani unakula chakula mtoto sasa. Shindwe. Wacha nimalizie eneo la Belgut kule Kericho ambapo inasemekana kwamba kuna jamaa wa hapa walichekwa kwa kutosemezana baada ya wake zao kutofautiana na kugombana vikali. Yaani wake zenu wametofautiana vikali. Kwani wake zenu ni nyinyi? Of course ni nyinyi, lakini mbona sasa mambo yao mnajiingiza ndani kama wanaume? Wanaume aina gani? Tabia mbaya. Anyway, ni katika Pitapita za kwangu.